Moja kwa moja ni wasaa wa kupata zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 15 za mambo 10 ya Maulid Mbappe kati ya US Monastir dhidi ya Yanga. Namba 1. Dakika 90 za CAF Confederation Cup ilikuwa mechi ya kisasi baada ya Yanga kuutikisa mji mmoja wa Tunisia Novemba 9, 2022 dhidi ya klabu Africana kuwafunga bao moja pale nyumbani Tunisia. US Monastir nao hawajatuacha kinyonge, wametupa burudani ya kafu. What a match. Namba 2. Technically makocha wote wawili Noviki Darko wa US Monastir na Nasreddine Nabi wa Dar es Salaam Young Africa, kila mmoja alikuja na mfumo ambao aliuamini. Kongele kwa Noviki Darko, amefanikiwa kwenye plani yake. Kwa nini? Nasreddine Nabi aliingia kwenye mfumo wa US Monastir. Namba 3. What a goal! Mohamed Sagrau na Abubakar Taure, fantastic free header, lakini tofauti ukawa kwenye utekelezaji tu kwa Yannick Bangala Lutomba, mzee wa kazi chafu, na Dickson Job ambao vimo vyao viliwagharimu. US Monastir walitafuta namna ya kubakisha pointi 3 nyumbani mbele ya ukuta wa Yannick Bangala na Dickson Job na wakafanikiwa. Namba 4. Kuna funzo mabeki wa US Monastir wamelitoa kwa mabeki wengine, jinsi ya kudili na Maele. Kivipi? Jinsi ya kuziba nafasi ya mwisho wa mwenzako. Asilimia kubwa Maele alijikuta anafanya mikimbio yake katikati ya mabeki wawili wa US Monastir, ikapunguza kabisa madhara yake. Namba 5. Heshima kwa Otara, beki wa mpira, mwili wa kazi, ukatili wa Ninja Boy. What a boy! Amecheza mechi kwa miguu, akili, kichwa na moyo wake wa ujasiri, kasi na timing mzuri ya kupokonya mipira kaipa US Monastir nguvu kwenye kujilinda. Namba 6. Ukiuliza nini kilichozuia magoli yasiwe mengi ni namna Aucho na Sure Boy walivyoshirikiana. Utaona Aucho na Sure Boy sio kwa ajili ya kukata umeme, ni kwenye akili ya brain ya kukaba zone. What a play. Namba 7. Mohamed Sagrau, mchango mzuri. Abubakar Taure, hongera kwa Kibwana Shomari na Omari Yusuf, mechi mzuri kwa performance zao. Namba 8. Well done kwa waamuzi na wasaidizi wake. Kiasi fulani mechi ilikuwa na presha kubwa, kama wasingekuwa makini na fiti, kadi za njano zingekuwa nyingi. Namba 9. Goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra, raia kutoka Mali, licha ya kufungwa magoli mawili amefanya kazi mzuri. What a save! Amemfanyia ukatili Omari Yusuf kwa kumnyima clear chance dakika 68. What a save! Namba 10. Yanga wamecheza dakika 90 bila bao. Why? Kuna ubora wa benchi la ufundi wa US Monastir kwenye kujilinda, lakini Tuisila Kisinda hakunufaika na one against one. Not NMB. Kumbe bila kuwasha moto haiwezekani. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa kabisa kutoka Juu Media, Maulidi Sharifu Ali. Wengi wanapenda kuniita Maulid Mbappe.